Hey guys, welcome to Wazito TV. My name is Bullet Olv na mimi ndo nimekuwa chairman wa udaku na mimi ndo nawapatianga zile udaku ambazo zimefanyika, zinazofanyika na pia zitakazofanyika. And don't forget this episode is proudly sponsored by Mwangis Malimali. Ukitaka vijiko, ukitaka visu, ukitaka yani masahani, dustbin, kila anything concerning Malimali, kuna hii namba iko hapo, utapiga tu hiyo namba. So leo hapa ukicheki niko na msanii. Msanii amepiga luku. Director, songa mbele kiasi. Haya haya, nataka uchukue luku ya msanii. Chukua tu yote tuone. Haya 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 haya, wacha msanii ajiintroduce. Leo wacha msanii ajiintroduce tujue ni nani, anafanya nini na anatoka wapi.
Yeah people, this is a boy Dojayz Dogo, rais wa KUT mwenyewe. Najua labda mimi sio mgeni kwa macho yenu, najua mnanijua na mnanielewa, na hivi leo niko na rafiki yangu Bullet Olvina, tunapiga story pamoja.
Okay. So kwa kupiga story, unajua kuna wale mafans wetu wenye wajui Dojayz ni nani, wajui yani ni wale mafans wageni hawakujui, kuna wale wanakutambua na kuna wale hawakutambui. So ndio ujiintroduce viwani, waambie unafanya nini kwa hii industry.
Cha kwanza Dojayz ni msanii ambaye anaimba nyimbo za Bongo Gospel, na pili Dojayz pia ni presenter na TV yangu ambaye inaitwa KUT Online TV. Yeah.
Okay. For the first time guys, manze na host presenter. Unajua hii ndio mara yangu ya kwanza. Nimekuwa nikihost tu wasanii wale yani watu wa mtaa, lakini for the first time leo acha tupige story na presenter tusikie maneno yake. So Dojayz ni nini inaitwanga aje? Ni ulianza lini usanii yako?
Mimi kwanza kuimba nakumbuka nilianza 2010 ndio mimi nilianza usanii wangu.
Umesema ulianza 2010. Haya, na hii mambo ya online ulianza lini? Ya hiyo TV yako?
Hii TV yangu si ya muda sana. Nafikiri nimeianza mwaka huu mwezi wa 4 ndio nilikuwa naanza KUT Online TV. Kwa hivyo haijakaa sana.
Okay. So unajua kuna watu wanajiuliza KUT Online TV inashughulika na masuala gani ipi?
KUT Online TV yani haina ubaguzi, haioji wasanii peke yake, yani KUT inahoji madansa, inahoji wasanii, wanasiasa, inahoji mkulima mdogo, yani mtu yoyote ule KUT inamuhoji na inamuangazia.
Okay, umesema ni kila mtu.
Yeah.
So na unaniulize kwanza ni challenges gani pia una face na hii TV? Juu unajua challenges ni mingi. Haya.
Challenges ni kibao sana. Unaweza pata msanii labda amekuja leo hajazoea kamera, unapata anaangalia pembeni pembeni, hajazoea kamera. Unapata mwingine yani ajui, ukimuuliza unapata anajibu mambo mengine ambayo hujamuuliza, anajibu kabla na wakati ambao haujamuuliza. Kwa hivyo challenges ni kibao, mwingine wanakuita, wengine hata chai peke yake hawakununulii. Yani mambo ni magumu, yani ni mingi tu yani.
Okay. Na tuseme in 5 years or 2 years to come, wewe unaona wapi hiyo channel, hiyo nini yako, hiyo TV yako?
Mimi ni kwanza napenda kumshukuru Mungu kwa sababu nilianza na Mungu na nafikiri pia naendeleza na Mungu. Kwa hivyo nafikiri kwa miaka hiyo ambayo umesema, mimi nafikiri KUT itakuwa mbali sana.
Okay. Na unajua tumekuwa tukiona ati msanii akishaanza kufungua hizi nini, akianza kufungua channel zake na hizo nini interviews zake, anasahau muziki kwanza. Sijui wewe unaelekea huko. Juu tumeona wengi, tukiangalia Tumbili pia alikuwa msanii, tukiangalia na kadhalika pia walikuwa wasanii.
Mimi hata kuna muziki nafikiri nimefanya juzi ambaye inaitwa Ukweli Huo, nimefanya na King Nafsi Obedizo, na kabla hiyo muziki nimefanya muziki nyingine na Wabuto Star inaitwa Wika. Kwa hivyo mimi bado ni msanii, napiga nyimbo, napiga present, yani mimi yote yote mimi nafanya.
Okay.
Yeah.
Okay, apart from music na hiyo channel, so unafanya nini ingine?
Mimi pia ni mwanabiashara. Nafikiri watu wameniona sana pale market sokoni, nauzaga vitunguu, nauza nyanya, yani nakuaga pale market sokoni pale Kahoya kidogo nanipata huko juu kwingine tulipohamishiwa. Yani mimi niko soko yote mimi.
Haya. Okay. So wacha tuingie kwa vitu zenye zina trend hii Kenya. Sijui kama uko ready.
Niko ready.
Okay. Juzi tumeona Ringtone alipigana na Kasipul. Haya, kesho yake, sijui ni kesho yake ama after one day, Ringtone tumeona ameshikwa, akafungwa, akawekwa jela, amewekwa cell. So after alafu sasa Monday ameachiliwa. Baada ya Monday kuachiliwa, nasikia amenyang'anywa nyumba yake ya Karen. Sijui maoni yako ni gani hapo?
Unajua huyo jamaa anajitaga Sijui nakuga mwenyekiti wa wasanii au sijui anajitaga nani?
Chairman.
Chairman wa wasanii ni kweli. Sasa unajua yeye kama chairman hatujajua kipi kilifanya mpaka yeye akanyang'anywa labda nyumba. Yaani sisi mimi, okay, mimi kama Dojayz mimi sina uhakika kabisa ya nini nilifanya akanyang'anywa nyumba. Kwa hivyo masuala mengine kama hayo mimi sipendi kuzungumza mambo ambayo sina ukweli.
Okay.
Yeah.
Okay. Umesema hiyo hauna ukweli.
Ni ukweli.
Haya, sasa kuna huu pia huu kijana amekuwa akitrend hizi wiki mbili. Last week na this week yenye imeanza. So huu kijana anaitwa Brian Chira, unamtambua?
Kidogo hiyo jina ni geni sana kwa masikio yangu.
Ujui Chira, I'm Brian Chira.
Hapana.
Oh, Chira ni kijana ya online. So huyo kijana alitusi Azziad, alitusi na akapeana namba yake, akapeana namba ya Azziad na Senya online. Akashikwa on Friday, on Thursday ametoka, ametolewa jana. So sijui maoni yako ni gani kwa wale wasanii ambao wanatusiana huko kwa mtandao?
Kwanza unajua wanasemaga msanii ni kioo cha jamii. Kama msanii inabidi wewe watu wanakuangalia wewe unafanya nini, wewe unasema nini. Kwa hivyo haitakani utoe matusi na mambo mabaya mabaya, yani haitakani ufanye mambo mabaya sababu wewe watu wanakuangalia wewe kama example. Kwa hivyo kama yeye alifanya hivyo, kusema kweli alifanya vibaya kabisa.
Okay. Sasa na kuna hii swali yenye huwa tunauliza msanii yoyote mwenye huwa anakuja hapa. So ni msanii mgani hata aweke show hapo hapo nje ya gate yako huwezi enda?
I say, hiyo swali I say ni ngumu kidogo.
Ngumu kivipi? Hakuna tu ule msanii unaonanga tu unasema, "Ah, huyu hapana, huyu hata sasa nikiweza nunua gari huyu siwezi beba yeye."
Kusema ukweli mimi yaani kwa sasa hivi labda kwa sababu sina pesa ndio maana sina, lakini kwa sasa hivi kusema ukweli mimi sina, bado sina msanii yote ambaye nasema huyu labda siwezi, sina.
Okay, na kuna huyu na umesema wewe pia ni msanii wa gospel. Na tumeona nani anaitwanga aje huyu bibi ya Guardian Angel akitusiana sana, wakijibizana na watu online sana. So watu wanasema ati ameolewa na kijana mdogo na hana uwezo wa kupata watoto kwa hiyo umri yake. Sijui maoni yako ni gani hapo?
Unajua kuhusu hiyo mambo ya Guardian Angel tumesikia na hata mimi mwenyewe niliona kwa mtandao akisema Guardian Angel ni mdogo na huyo mama ni mkubwa. Lakini unajua kwenye mapenzi bwana, kila mtu anapata wanasema labda ni ubavu wake na kila mtu anapendana na mwenzake. Kwa hivyo hauwezi kuingilia masuala ya wengine ya mapenzi. Hao wenyewe ndio walipendana, penye walipatania wewe haukuwa na wewe haujui. Kwa hivyo usianze kusema oh, mara yule ni mkubwa, mara huyu nini, lakini mbona mambo yanaenda tu na wenzetu wanapendana. Mimi naona mbona fresh tu.
Umesema mambo ni iko tu fresh.
Mimi naona mbona fresh yani.
Okay. So na wewe umekubaliana na hii maneno ya msanii anaweza oa, msanii akiwa wa kiume anaweza oa mtu mwenye ako na umri kubwa kumshinda?
So kama nimekubaliana, lakini inasema unajua sehemu ambayo walipatania wewe haujui, na siwezi sema kwamba ati Guardian Angel labda hakuona wasanii wadogo, labda msichana mdogo aliona msichana mdogo, lakini ndio amchukue huyo nani ambaye ako naye, kumaanisha walizungumza na wakaongea hao kwa wao na wakapatana wenyewe.
Okay. Umesema hiyo yani na kuna hii swala la Worldcoin umeisikia?
Worldcoin ila kumbe kuna muda nimesikiaga hiyo Worldcoin hiyo.
Umejaribu huko?
Kuna rafiki yangu anaitwa Kevo alikuwa anajaribu kuniambia niingie, lakini sijawahi kujaribu.
Kwa nini?
Kwa sababu hakunieleza vizuri vile labda inachezwa ama vile inafanywa. Kwa hivyo nilikuwa nataka labda mtu ambaye anaijua vizuri, ambaye mtu amefanikiwa kupitia hiyo Worldcoin, sababu anasema sijui inapeana hela. Kwa hivyo nilikuwa nataka mtu ambaye amefanikiwa kupitia Worldcoin ndio pia mimi nione kumbe hii mchezo ni ya ukweli au kumbe inatoa hela, ndio pia mimi nijiunge na huo mchezo.
Okay. Okay, na unajua juzi Eric Omondi amefanya kitu inaitwangaje gender reveal. Songo kwa kiasi. Amefanya kitu inaitwa gender reveal. Sana wamepata kuna wameangalia mnini yake akapata ati wakafanya party nyingine kubwa sana. So hiyo party imesemekana ati Eric Omondi aliharibu maji juu ilikuwa kwa falls na ilikuwa na rangi. Wewe sijui maoni yako ni gani hapo?
Unajua mimi najua kabla msanii ajaenda sehemu yoyote wanakuwa wameshaangalia, wanakuwa wameshaangalia kama ni usalama, kama ni mambo yote, kama ni yani vitu ambavyo vitaharibika pale, wanakuwa wanashajua. Na mimi nafikiria msanii kama Eric Omondi yeye ana wale ma bodyguard. Nafikiria labda kuna sehemu yenye astahili yeye afike. Kwa mfano kama alifanya hivyo ni na kuharibu, ni alipe tu mali ya wengine na mambo iendelee kawaida.
Okay, umesema Eric Omondi alipe.
Na ni maji ya kuenda. Unajua hiyo ndio imekuwa maswali. Maji ilikuwa inaenda na ilikuwa ya falls inaenda hivyo, so ilikuwa inatoka rangi ya I think ni purple. Wengine wanasema hiyo maji ni iko na colour poa, wengine wanasema ndo ameharibu.
Ah, sasa unajua hata mambo mengine kusema ukweli mimi nasikia kutoka kwako. Mambo mengine mimi so sana kufuatilia mambo, hata mambo ndo mimi nasikia kutoka kwako. Kwa hivyo sina uhakika pia na kuhusu huo pia maneno.
Okay. Sasa tukiachana na hiyo, niulize kwa nini mbona una ujuzi anaitwanga aje huu msanii anaitwa Bahati. Amesema ati wasanii wa Tanzania wamedominate Kenya sana. Na we sijui unaona aje hapo juu yeye amesema ni support ndio amsupport, yani nyinyi wasanii wa wadogo, wasanii wa Kenya pia na wale wasanii upcoming.
Ah, unajua kwanza kuhusu wasanii wa Kenya, unajua wasanii wa Kenya sio kwa ubaya, watanisamea tu, lakini wasanii wa Kenya hawapendi kumshika mtu mkono. Wacha nianze na wasanii wa labda hapa Huruma. Unapata hapa kuna wasanii ambaye wanajua mtu labda ana sauti, labda mtu ana kipaji kweli, lakini tu kumshika mkono, labda anaona huyu mtu labda nikimsaidia labda ataenda huko anisahau, labda nikimshika mkono labda ataenda huko afanye mambo, atapata hela kunishinda. Lakini sio hivyo. Kama mtu ana kipaji, mimi naona bora kama mtu ana kipaji, mkuwe mtu wa kusaidia. Ndio kwa maana mimi kwenye hiyo KUT Online TV yangu kuna mwanadada ambaye nammentor, sio kwamba ana uwezo, hajawahi fanya kitu kama, lakini nammentor na nafikiria kwenye mahojiano next, nafikiri mtakuwa mkimuona. Kwa hivyo kama unaona mtu ako na uwezo na ana kipato, ana hela, yani jaribu kumshika mkono na kumsaidia.
Umesema watu wasaidiane.
Ni kweli.
Unajua hii kitu ni ngumu sana, watu huku mtu anaonanga anaweza kusupport umshinde. Yaani mtu anataka kusupport lakini usimshinde.
Ni kweli, na ndio maana unapata watu wengi hapa Eldoret, kama kuna marafiki zangu mimi nawajua wanaimba tu vizuri, lakini unapata mtu wa kumshika mkono ndiye hayupo, lakini jamaa ana sauti, anaimba vizuri, yani jamaa ana lines, anaimba tu fresh kabisa, lakini mtu wa kumshika mkono ndiye haonekani kabisa. Kwa hivyo wasanii wa Eldoret hao ndio niko na point sana, kwa sababu mimi mwenyewe ni wa hapa Eldorado. Kwa hivyo wasanii wa Eldoret mjaribu, mkiona mtu ana uwezo na unamshika mkono, usiangalie atahiti kukushinda, usiangalie sijui nini, angalia uwezo ambao. Ndio maana mimi napenda ndugu zangu wa Tanzania. Wa Tanzania unapata kama mtu kama Harmonize alimshika Ibra, unapata Diamond alishika vijana kina nani hao wengi tu hao amewashika mikono. Lakini unapata msanii wa Kenya hataki kushika, oh, huyu labda ataamua kunishinda, labda yani mambo kibao tu ambaye hayasaidia. Ndio maana ndugu zetu Tanzania wako wanatushinda.
Okay. Sasa maneno ya nataka uambie watu wako maneno ya mwisho tukimalizia malizia ama watu wataona hivi da.
Napenda kushukuru sana kwanza Wazito TV kwa kuweza kunifuatilia na kunifanya mahojiano. Najua ni upendo ambayo mmeuleta hapa na kuweza kunifanyia mahojiano. Na pia msikose kusubscribe kwenye Wazito TV na kwenye pia TV yangu ya KUT Online TV pale Facebook na sehemu yote pale. Kwa hivyo nipende kuwashukuru tu sana sana sana, na msikose kuangalia video hii, na msikose kulike, msikose kucomment na msikose kushare video hii. Shukran sana.
Okay. Haya, asante guys manze. Leo ndio nimehoji the first time nimehoji a presenter. So yani imekuwa privilege sana. So guys manze, don't forget to subscribe to our channel, like the video, share na pia usahau kutufuatilia pale Instagram tunajiita Wazito TV 254, Facebook pia ni Wazito TV 254. Msisahau kufollow. Huko sasa ndio tumelala sana, lakini mnajua mtaenda mu subscribe pia nyinyi. So see you next time guys.